Naam, tuangazie taarifa nyingine ambapo kampuni ya usambazaji maji katika kaunti ya Bungoma Bwasco inaripoti hasara ya karibu asilimia 50 ya mapato yake kutokana na ongezeko la wizi wa maji katika kaunti hiyo. Afisa wa operesheni wa kampuni hiyo Collins Siganga ameonya watu wanaoshiriki katika udanganyifu wa kuwaunganishia wakazi maji kinyume cha sheria kwamba watachukuliwa hatua kali za kisheria, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Florence Simiyu.
Baada ya kutembelea eneo la Kanduyi, afisa wa operesheni wa Bwasco Collins Siganga alisisitiza kuwa wale wanaoshiriki katika uunganishaji haramu wa maji watachukuliwa hatua za kisheria. Alifichua kuwa nusu ya watumiaji wa maji hawalipi, jambo linaloathiri mapato ya kampuni na kuifanya ishindwe kulipa mishahara ya wafanyikazi, bili za umeme na kununua kemikali za kutibu maji.
Asilimia 50 unapata ni wateja ambao wanatumia maji bila kulipa. Kwa hivyo inamaanisha madhara ambayo inaleta kwa kampuni ni asilimia 50. Unapata ya kwamba wakati unatoa maji, for example, acha tuweke volume 180 cubic meters in a month, you lose almost 90% of, so 50% of that amount of water. Hiyo inamaanisha kwamba kampuni haiwezi jimudu kwa kununua kemikali zinazotumika kwa kutibu haya maji. Kampuni haiwezi lipa wafanyikazi, unapata mishahara labda itachelewa kwa sababu ya mteja ambaye anatumia maji bila malipo.
Aidha, alieleza kuwa mafundi wanaotekeleza uunganishaji wa maji bila kufuata taratibu za kampuni wanachangia hali hii, jambo linalosababisha changamoto kubwa za kifedha katika kampuni.
Na hii inasababishwa na wale plumbers ambao wanafanya kazi bila kuzingatia kanuni za ambazo zimeprovidiwa na kampuni za kuconnect maji. Kwa hivyo na realize kampuni ina struggle kila wakati kutafuta pesa ya kulipa stima, pesa ya kulipa kemikali, pesa ya kulipa mishahara ya wafanyikazi. Kwa hivyo madhara ni mengi sana kupita hapo.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.